Katika jina la Yesu Kristu. Mimi dada yenu Lydia Naitore. Nashukuru Bwana kwa kutuhifadhi mioyo yetu na kutupatia nafasi hii ya kuendelea na safari ya utakaso, yaani dhimu yetu ya kawaida ya Journey to Perfection. Hebu tuombe. Mtakatifu Baba usiye mbinguni, nashukuru kwa sababu ya fadhili zako nyingi na kwa sababu ya upendo wako ukatupatia njia ya kuponyesha magonjwa yetu, kwa sababu ulikuwa unajua ya kwamba yatakuwa mengi. Tunakuomba ya kwamba utupatie nguvu ya kutii na kufuatia ili tuweze kuondokana na hii magonjwa ambayo imekuwa mengi, ili tupate kuhifadhi afya yetu na tujitayarisha kwa sababu ya ufalme wako. Nashukuru kwa sababu ya jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Ndugu zangu, kama kawaida yetu tunaendelea kujifunza juu ya utakaso. Tuna mambo mengi sana ya kufanya ambayo bado hatujajua. Tuliona ya kwamba kuna njia 8 ambazo ni udaktari wa kiasili. Na kwa kweli wale ambao wanafuatia hizi njia wanaponywa, si uongo, na wanakaa kwa miaka bila kuwa na matatizo mengi ya magonjwa. Tuliona ya kwamba tulizungumzia juu ya maji, tukazungumzia juu ya mambo mengine. Leo tunazungumzia juu ya KIASI. KIASI iko tukisoma katika Galatia 5:22, tunaona yale yote matunda ya Roho, na KIASI ni moja ya haya matunda. Kwa hivyo leo tunaenda kujizungumzia juu ya KIASI, tuone vile KIASI kwa muhimu kwetu. Kwa maana tunaona vile dunia imekuwa, tunaona watu wengi wanakufa mapema. Dunia imeharibika kwa sababu ya kutokuwa na KIASI. Sasa Mungu anataka wale ambao watakufanya kazi ya injili ya kweli wawe wamezoea na KIASI imekuwa experience yao, ili waweze kuonyesha wengine kwa matendo, si kusema peke yake, ni hata kwa matendo. Tunaona ya kwamba watu wengi wakifikisha miaka 70, miaka 60 wanakuwa hawana nguvu hata kidogo ya kujifanyia chochote kile. Na lakini nashukuru sana Mungu sana kwa sababu nimefikisha 80 na ningali nasikia ya kwamba naweza kujifanyia chochote kile. Tunaendelea kuona ya kwamba KIASI ni katika ujumbe wa malaika watatu. Na malaika watatu ni wakati huu ni muhimu sana watu kujua ni nini hasa injili ya malaika watatu. Na afya ndio moja ya injili ya malaika watatu. Kwa hivyo tunaona ya kwamba KIASI ni kuepukana na chochote kile ambacho kinaweza kuharibu miili yetu. For example, sigara, pombe, sukari, nyama na mambo mengine, tumbako na kula zaidi au kula kidogo. Hii yote tukijua kuitengeneza vizuri ni njia moja ya KIASI. Na KIASI ni kuchukua kile ambacho ni kizuri kwa afya yetu. Tunaona kama wakati huu sasa kuna magonjwa mingi, tunaendelea kujifunza ya kwamba chakula ndio dawa zetu na dawa ni chakula. Tunaona kama tangawizi, kitunguu saumu, asali na mengine mengi, matunda na mboga. Zote ni ya kujenga miili yetu, na ndio tunaambia kwamba tunahitaji kuwa tunakula kila wakati. Tukiendelea kujifunza kwa nini tunahitaji KIASI, tunaona ya kwamba watu wengi, hasa watoto wetu, wamejitumbukiza kwa mambo ambayo si mazuri, na Sisi ambao tuna watoto ambao wanaweza kufundishika, tafadhali tunahitaji tuwafundishe wana kiasi, kwa sababu vijana wanaweza kufanya kazi kubwa sana ya Injili wakifundishwa wakiwa wadogo, na iwe ni experience yao, wataweza kusaidia vijana wengine wale ambao wanaendelea kufanya mambo ambayo inawaletea kufa kwa haraka. Watu wanahitaji kujua utabibu wa kweli na au kufanya kiasi, ni lazima tumkubali Kristo kwanza, hawe ndio tabibu wetu mkubwa. Tukifundisha watu kumwangalia hapo msalabani, alikufa akafufuka kwa ajili yetu ili na sisi tuwe na uzima wa milele. Tukimwangalia na tukichukua neema yake, kwa sababu tumejifunza ya kwamba neema ni kutusaidia kuweza kufanya amri za Mungu. Wengine wanasema ya kwamba amri za Mungu ziliondolewa, lakini wale ambao wanajua injili ya kweli ni ya kwamba neema ni kipawa Mungu ametupatia kwa njia ya Kristo ili tuweze kuweza kutii amri za Mungu. Na hiyo neema inahitajika. Neema haiwezi kufanya kazi bila imani, haiwezi kufanya kazi bila mazoezi. Tunahitaji kujizoesha kufanya yale ambayo inahitajika. Tunaona ya kwamba kufanya kazi ya injili wakati huu inahitajika sana kuliko wakati mwingine wowote ule. Wakati huu ni wakati wa taabu, wakati wa giza kuu imeenea mahali popote. Tukiona ya kwamba katika viwanda shetani ameingiza kutengeneza vitu ya kuharibu kila njia. Inaharibu watoto, inaharibu watu wakubwa, inafanya nini, kila kitu wanaweka sukari, kila kitu wanaweka mambo mengine ambayo ni ya kuharibu afya. Na kwa hivyo KIASI inahitajika kuliko wakati mwingine wote. Tunaendelea kujifunza ndugu zangu ya kwamba KIASI bila KIASI hatujiwezi. Ukikataa kuwa na KIASI ya kula utakula zaidi. Ukikataa kuwa na KIASI ya kukataa tamaa ambayo inatufanya tukule vitu vingine ambayo si mzuri, unakuwa na taabu. KIASI inahitajika kwa kila kitu. KIASI inahitajika kwa kufanya kazi yetu, kufanya kazi. KIASI inahitajika kwa kula. KIASI inahitajika kwa kutumia kutunza afya zetu, na KIASI inahitajika kwa kila njia. Na hii KIASI tunaweza kupataje? Kama vile tulisema ya kwamba hatuwezi chochote kile. Yesu alikuja akatufundisha ya kwamba yeye mwenyewe alikuwa mfano mwema kwetu. Yesu alikuwa anasema kila wakati, mimi siwezi chochote kile bila Baba yangu, na nilikuja kufanya mapenzi ya Baba. Na sisi pia tunahitaji kujua ya kwamba ndugu zangu, hatuwezi kufanya chochote kile ya kufaulu bila kuwa na Kristo ndani yetu. Yesu akiwa na Kristo, tukiwa na Kristo ndani yetu, kama vile tulijifunza safari ya utakaso ili tulianza vile tutakuwa na uhusiano na Mungu, tukaona vile ambazo tutazaliwa mara ya pili, na ni njia ya kutubu, njia ya imani. Tukaona misingi ya safari ya utakaso ni upendo, ni kumjua Yesu, ni kutii na maombi. Tunaendelea kujifunza safari ya utakaso ya kwamba malaika watatu naye anasikilia mambo mengi sana. Anasikilia juu ya afya bora, anasikilia kujua kabisa hekalu, na tunajua hekalu kwa njia nyingine ni hekalu ni nini? Ni miili yetu. Tunajua ya kwamba malaika watatu anashikilia amri za Mungu kwa sababu anasema na yule atamsujudu mnyama ambaye anavunja amri ya Mungu, yeye naye atakuwa katika hatari. Kwa hivyo tuna mambo mengi ambayo tunahitaji kujifunza. Lakini wakati huu leo Ninawaleta tujifunze juu ya KIASI. Tumesikia KIASI ni moja ya matunda ya Roho na ni lazima tuwe na ile matunda ya Roho. Tunasikia KIASI inatuzuia tusiingie kwa taabu ya kula kula tu hivyo. Ni lazima tujue tunakula nini na tunakula kwa sababu gani na baadaye itatusaidia aje, kwa sababu watu wengine wako gizani wanaona ya kwamba kula tu hivi ni sawa, bora mtu ashibe asikie utamu wa kitu na afurahie. Lakini kumbe miili yetu hii hekalu la Bwana ilitengenezwa na njia ya ajabu. Daudi ndiye anajua ya kwamba mtu ametengenezwa na njia ya ajabu hata ya kuogofia. Kwa hivyo tunahitaji kujua hii miili yetu kile ambacho inahitaji na vile imetengenezwa, na kwa kweli itatusaidia. Wakati tukisoma historia ya watu wa Waingereza, watoto wasichana wadogo na wakina mama walikuwa wamezoea kwenda msituni, wanajifundisha juu ya miti, wanajifundisha juu ya herbs zile nzuri ya kupeleka nyumbani, na walikuwa wamefaulu sana. Lakini unaona sasa ustaarabu umekuja kuharibu kila kitu. Kumbe ni mpango wa shetani. Alikuwa anajua ya kwamba watu wakikataa kujua mpango wa Mungu, mawazo yao haitafanya kazi vizuri, na ikikataa kufanya mawazo vizuri, haiwezi kumfahamu Mungu, haiwezi kutii, haiwezi kukubali waondolewe ile carnal mind kutoka kwao. Wanaendelea tu kuchafuka, kuchafuka, kuchafuka. Na katika Wakorintho ya pili 7 inatuambia kwamba na tukiona ahadi zake namna hii, ndugu zangu, tujisafishe kutokana kwa uchafu wote ambao unatokana na mwili na roho, tukijitayarisha, tukijitahidi kukaa na utakaso ambao ni kumwogopa Mungu. Kwa hivyo tukijua ya kwamba ni lazima tumuogope Mungu, na kuogopa Mungu ni kukaa vizuri hapa duniani. Sijui watu wanaonaje Wakristo wakikaa vibaya, lakini kumwogopa Mungu ni kukaa vizuri hapa. Hatuna mambo mengi ya kutusumbua hapa, na baadaye tunangoja kupelekwa mbinguni. Pale tutakaa miaka 1000, hatutakaa miaka mingi, tutakaa miaka 1000, baadaye tutakuja kukaa katika hii dunia mpya ambayo Mungu atatutengenezea. Kwa hivyo ndugu zangu, ningeomba ya kwamba tuendelee kujifunza zaidi vile tutakuwa tutakaswa ili tuwe watakatifu kama vile Baba yetu aliye mtakatifu. Na hiyo ni ombi langu. Vile tutaendelea kujifunza ile njia zote 8, na ili tuweze kuanza tena mipango ingine ya misingi na mengine na mengine na unabii mpaka tukamilike kuwa watu wa kumngoja Bwana, na Mungu hawabariki. Hebu tuombe. Baba mtakatifu wa mbinguni, nimekuja mbele yako tena nikishukuru sana kwa sababu ya kutupatia nafasi hii kujua ya kwamba bila KIASI hatuwezi kufanya yale ambayo inakupendeza. Tusaidie ili tuweze kujua KIASI ni nini na kuifahamu na kuepukana na yale yote ambayo inaweza kutuletea hasara katika miili yetu na kuchukua kile ambacho umetupatia, kwa sababu kuna vitu vingi sana Mungu ambao umekubali tuwe tunatumia na tunapata hapa kwa sababu ya upendo wako, ili tuweze kuwa na afya njema. Na hii naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.